Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Alhamisi hapa tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka wa 2021. Karibu sana nikuletee vichwa hivi hapa vya haya hapa magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania kama ilivyokuwa ada, kama kawaida. Asubuhi na mapema tunakuwa tunakusogezea magazeti yetu pendwa haya hapa. Mpenzi mtazamaji, karibu sana na moja kwa moja nianze na gazeti hili hapa la Mwana Spoti. Wanakuambia kwa Yanga hii mtaumia sana. Anakuambia Fei Toto anagawa agawa bao kwa mama. Anakuambia Aucho Bangala wa mpa jeuli Nabi. Pia anakuambia ligi kuu bara kesho Ijumaa ni Dodoma pamoja na Simba ni saa 10 jioni. Mo Dewji ashtua Simba, mashabiki wapagawa try again Renji anakuambia watawatuliza. Sanko Banda anakuambia wavisha bom. Anakuambia Bruno CR7 pasua kichwa Man United. Anakuambia kikwazo cha habari ya nia njia 8 da Kibaha ni hiki hapa. Gazeti la Mwananchi wanakuambia sababu bei ya nyama kupanda ni wafanyabiashara waeleza hali halisi, wasema wateja wamepungua kwa kasi. Wanakuambia naibu waziri afunguka chanzo cha wafugaji kugoma kuuza mifugo, aeleza mikakati mipya. Pia anakuambia neema mpya soko la ndizi, anakuambia kwa nini Mo, anakuambia kang'atuka. Mbowe asimamisha shughuli Chadema, Mnyika afunguka mkakati wa chama baraza kuu, anakuambia kitendawili hatima ya kesi ya Ngoto Oktoba 19, mazishi ya Ole Nasha kijijini kwake. Majira wao wanakuambia asasi za kiraia zahimizwa na wazi. Dr. Mwinyi, viongozi wa dini wateta pale Zanzibar. Halmashauri 4 taasisi kikangoni kuchunguzwa. Polisi wataja watu 4 waliojeruhiwa na chui. Posho za madiwani kudhibitiwa nchini. Ukurasa nyuma anasema hapa Faisali aing'arisha Yanga dhidi ya Kagera Sugar. Jengo ofisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuanza kujengwa. Gazeti la Habari Leo wao wanakuambia Dr. Mwinyi sina ubaguzi kuteua viongozi. Gari la mbunge la chomwa moto. Umi anakuambia sitapepesa macho uhamisho wa walimu. Taasisi anakuambia kuelekeza mifumo za zabuni kielektroniki. Neema sekta za afya maji zatangazwa pale. Taasisi na Tony Blair anakuambia yaunga mkono Samia. Mwili wa Ole Nasha kuagwa leo, Dr. Mwinyi ampa pole Samia. Viongozi wa dini waunga mkono elimu ya chanjo. Katika ukurasa nyuma hapo anakuambia serikali yaipongeza Tanzanite Queens, Yanga yaanza ligi kuu kwa kasi. Dewji akamilisha mabadiliko pale Simba. Twiga Stars yatisha COSAFA. Nipashe wanakuambia jinyonga hadi kufa, atoa sababu kuwa ni msongo wa mawazo. Kesi ya Mbowe aeleza alivyomtafuta mume hadi mochwari. Pia anakuambia Ole Nasha kuzikwa Arusha Jumamosi. Mashahidi zaidi Jamhuri kutoa ushahidi kesi ya Sabaya. Mwinyi asema serikali haina ukabila wala dini. Mchakato Chato kuwa mkoa sasa wakamilika. Gari la mbunge wa CCM la chomwa moto na watu wasiojulikana. Biashara United yamulika pia kafu. Katika ukurasa nyuma anakuambia hapa sababu ya Mo Dewji kujiuzuru wenyekiti ni hii hapo. Mpenzi mtazamaji, katika ukurasa wa nyuma wameeleza kurefu kabisa hapa wanakuambia mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Mo Dewji ametangaza kujiuzuru rasmi katika nafasi yake ya wenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, huku akimteua kiongozi wa zamani wa klabu hiyo Salim Abdalla Try Again kuchukua kukalia kiti hicho. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Dewji amewatoa hofu wanachama na mashabiki wa Simba kuwa bado yupo kwenye klabu hiyo ya Simba, yupo kwenye klabu hiyo ya Simba kwa sasa, atabaki kuwa mwekezaji tu, kwani ana hisa asilimia 49 kwenye klabu hiyo. Pia yeye bado Ni mwanachama na shabiki wa Simba hadi siku yake ya mwisho. Amesema kwamba kujiuzulu kwake kunatokana na yeye mara kwa mara kuwa nje ya nchi, hivyo kukosa muda wa kushughulikia masuala ya klabu ya Simba. Hivyo anamteua mtu ambaye atakuwa muda mwingi yupo nchini na kufanya kazi hiyo. Kujiuzuru kwa bilionea huyo kijana Afrika kunakuja siku moja baada ya Simba kuanza vibaya kwenye ligi kuu Tanzania bara, ikibanwa kwa suruhu bila kufunga dhidi ya Biashara United kwenye uwanja wa Karume Musoma mkoani Mara. Pia kuna siku chache baada ya kupoteza mechi ya ngao ya jamii dhidi ya watani wao wa jadi Yanga kwa bao 1 uwanja wa Benjamin Mkapa. Na hata hivyo Dewji alisema kuwa maamuzi ya yeye kujiuzulu yalifanyika kwa pamoja katika kikao kilichokaa Septemba 21 mwaka huu. Muda umefika mimi kuwa Mohamed, kama Mohamed kujiuzuru, tumefanya mkutano Septemba 21 mwaka huu na tumekubaliana kuwa mimi nitajiuzuru kuwa mwenyekiti wa bodi ya Simba. Naomba sana msifikirie kwamba mimi ninaondoka Simba. Mimi bado ni mwenyekiti, mimi bado ni mwekezaji na nina hisa, ninaipenda Simba, nitaendelea kuipenda hadi siku yangu ya mwisho. Tumekubaliana kwa mimi muda mrefu sipo nchini, ninasafiri sana. Tunahitaji mwenyekiti wa bodi wa kuongoza klabu hii ambaye uwapo wake ni muhimu sana, alisema Mo. Kwa kuongezea, kwa makubaliano hayo tunayo kati ya mimi na wawekezaji klabu ya Simba, namteua Selim Abdalla Mohamed Try Again kuwa mwenyekiti mpya wa bodi ya klabu hiyo. Mo aliwashukuru wajumbe wa bodi, viongozi wa klabu, wanachama, wapenzi wa mashabiki Simba na kumuunga mkono kwa kipindi chake chote ambacho alikuwa mwenyekiti na kuwa kwa mafanikio makubwa kiasi cha kufika robo finali ya ligi ya mabingwa bara mara mbili na kutoa ubingwa wa Tanzania bara mara 4. Mpenzi mtazamaji, huyo ndo Mo Dewji alipokuwa akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Gazeti la Uhuru wenyewe wanakuambia Rais Mwinyi amaliza siasa za chuki pale Zanzibar, afichua serikali ya umoja wa kimataifa iliyowaunganisha wananchi Unguja pamoja na Pemba, asema serikali ya umoja wa kitaifa kwa kiasi kikubwa imeondosha malumbano ya kisiasa na uhasama. Rais Samia Tony Blair kuteta Ikulu jijini Dodoma, kama unavyoona hapo katika habari picha. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia polisi yapiga stopu bodaboda kubeba wanafunzi. Safi sana kwa sababu hili swala lilikuwa kwa kweli sio zuri kutokana na bodaboda walikuwa wanawabeba vibaya sana wanafunzi. Na katika gazeti hili hapo la gazeti la Mwananchi la Uhuru ndo wanaeleza hivyo, mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja sasa tuende katika gazeti jingine, na sio gazeti jingine, ni gazeti la Uhuru hili katika ukurasa wake wa nyuma tukiligeuza hapa ni Yanga tu ndo ametawala hapo, anakuambia Fei Toto aing'arisha Yanga, wadau wafunguka Mo kujiuzuru Simba, hadi Jacopa kuipamba Sikinde. Gazeti la Uhuru hilo linatuambia hivyo. Na moja kwa moja twende katika jamvi la habari, wanakuambia hukumu kesi ndogo ya kina Mbowe Oktoba 19 waliokiuka sheria ununuzi kikangoni. Waziri Mwigulu aagiza uchunguzi wa kina taasisi 172 zilizoachwa kutumia mfumo wa kielektroniki kutoa zabuni. Taasisi 208 anakuambia zilichakata zabuni nje ya mfumo hadi inayoashiria kuwepo kwa vitendo vya rushwa na matumizi mabaya ya madaraka. Anakuambia madiwani Tabora wataka Rais Samia aungwe mkono. Mkurugenzi mpya REA ataka utendaji kazi na uadilifu. Katika ukurasa nyuma anakuambia Manny Pacquiao ajiweka pembeni, Mo Dewji abwaga manyanga Simba pale Akasimu madaraka kwa akabidhi madaraka kwa Salim Abdalla try again. Wadau wa soka waishangaa TFF TPLB. Ronaldo akiri mambo magumu ligi kuu Uingereza. Magazeti ndo haya hapo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya Alhamisi tarehe 30 mwezi wa 9 2021. Mpenzi mtazamaji, punde si punde na kuwekea matangazo ya Amka na BBC. Endelea kukaa na mimi hapa hapa Mkatavi TV.